Wanadunia ina Mambo TV. I hope uko poa pale popote upo. Kitu muhimu tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepea pumzi ya leo tunapumua. Tunasema alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu jazakallah khairi. Yes, I hope kila mtu iko sawa. Habari zenu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan Karim. Yes, tuko tena kwa hii topic ya maskini wa Kenya. Sekta ambayo ni maskini kwa hii serikali. Sekta ambayo ni maskini kwa serikali zote imepita hapa Kenya. Sekta ya polisi. Na unajua hii polisi tuko nayo polisi group nyingi sana, na kuna tangu katiba mpya itoke kuna wengine wamevunjwa wako. Hii sekta ni sekta maskini bana. Sijui kuna wangapi wanachukia hii polisi kama mimi. Watu wangapi wanachukia polisi kama mimi? Weka comment hapo wale ambao wanachukia polisi kama mimi. Mimi nachukia polisi bana. Polisi nachukia kama shetani. Polisi namchukia kama shida. Polisi namchukia kama kukosa pesa. Polisi namchukia kama kukuwa mgonjwa. Polisi namchukia kama harufu ya kitu imekufa. Polisi namchukia. Sijui nachukia polisi. Polisi. Hata ikuwe ni sister yangu ni polisi, mama yangu ni polisi, baba yangu ni polisi, nikijua nawaua. Bila nawachukia polisi. Alafu mwingine anakuja kuniambia polisi ni binadamu. Polisi na simba, afadhali ukae uishi na simba. Unajua huo na adui yako. Polisi ni mnafiki. Polisi ni chameleon. Polisi ni watermelon. Na polisi ni maskini. Walai, na hii mambo zote ni maskini. Ni maskini polisi ya Kenya. Maskini kupindukiwa. Jamaa hawana maisha. Hawana maisha. Yaani polisi inachunga bank ambayo iko na mabilioni. Yaani anakunywa, ana lunch yake unajua ni nini? Ile soda ndogo, ile inaitwanga mwana, mwala, ile soda ndogo mwala na KDF. Na ameshindia hapo. Ameshindia hapo. Hawa kubwa wa polisi wanadhulumu hawa polisi wadogo sana. Wanawatumia bwana kama toilet paper. Wanawatumia kama mwanamke. Mbele na nyuma, katikati, pale pote iko shimo. Alafu siku sasa usikie kuna maandamano. Wamevaa unagani makomando, unagani ni Bruce Lee, unagani Vietnam. Hawana kitu. Alafu unapata watu wengine wanaenda kutafuta kazi ya polisi. Yaani anachukua 300K, aenda anagongana, apewe kazi ya polisi. Polisi unagongana 300K, 250K, upewe kazi ya polisi. Wewe mwenda zimu nini? Sio pesa uanze nayo biashara ingine. Hiyo pesa ununue nayo hata gari, uanze nayo tuktuk, uanze nayo nini? Taxi. Hiyo pesa ununue hata pikipiki uachie kwa barabara, mtu akuletea kama 500 yako kwa siku. Yaani unachukua pesa kama hiyo, badala ya kuanza nayo biashara yako, uende ugongane, upewe polisi. Polisi ni kitu ya kugongana. Tafadhali ungegongana jeshi. Polisi hata hana heshima. Hakuna mtu anaheshimu polisi. Wapi? Yaani mtu wewe umesoma, baba yako amekufundisha mpaka university, alafu unaenda kugongana upate kazi ya polisi. Ndio ukishagongana hivyo upewe hiyo kazi, ndio kuja uanze corruption huko nje, ndio urudishe pesa yako. Ndio kazi wanafanya. Ndio aanze sasa kuingizia watu wamefanya hivi, wamefanya hivi, unamuingiza ndani. Ndio aanze kuuza mabangi, ndio aanze kupatrol kwa kila mabaa, unachukua kamsini kamsini, ndio aanze kuangalia magari. Hiyo ndio sasa, kwa sababu uliingia huko na corruption, so unataka kwenda kuweka biashara huko. Polisi nawachukia kama mavi, mavi. Polisi ni mavi. Na mimi nawaambia nikipata pale polisi napigwa. Na sijui hata polisi amefanya nini. Mimi namamalizia. Polisi, mimi nawaambia ukweli. Mimi siwapendi kwa sababu ya tabia yenu, vile mmenifanyia marafiki zangu, vile mmefanyia masheikh wangu, vile mmenifanyia mimi. Siwapendi. Na mimi pia najua sipendwi. Polisi, alafu kitu ingine inanishangaza na binadamu wa Kenya. Unajua ama polisi, yani polisi kuna sekta nyingi. Tulikuwa kitambo tuko na AP polisi, kuna na police force, Police force hao ndio sasa fanya fujo uone. Tuko na service police ambao ni hawa kila siku wanavaa nguo ya blue. Alafu tuko na polisi gani? Tulikuwa na AP, AP ilikuwa ni area chief. Tulikuwa na GSU police, tulikuwa na hizi service police au police watatu. Na kuna wale wengine wanakuanga reserve, wanakuanga na kofia black, wale wa kuchunga mang'ombe ma area zile huko. Wote na belong polisi na wote ni wanjaa wote. Na AP kitambo sio alikuwa analipwa pesa ngapi? Polisi alikuwa kitambo, sio kama alikuwa anafika hata pesa yao ilikuwa 50,000. Sasa hata sijui kama mliongezewa, sasa hivi wanalipwa 60,000. Na gani kama pesa nyingi sana wanalipwa 60,000. Sidhani kama polisi analipwa 100K. Sijui kama kuna polisi analipwa 100K. Kama unalipa 60 ni sawa, kama unalipa 50 ni sawa, kama unalipa 30. Kitambo walikuwa wanalipa 20, 15. Ndio maana walianza ma corruption. Polisi walipi pesa nyingi. Na hizi pesa zake inakatwa pale msaidi. Inakatwa kwa NSF, inakatwa sijui nini nini. Hizi vitu ya serikali nakata pesa mpaka polisi inabaki empty. Na mimi nawaonea huruma bana. Ndio maana wanaitwanga watu 50. Hao watu ni watu 50. Usione hapo wamevaa hapo wako na pesa. Hakuna. Watu wa njaa, watu wa kiburi, watu wa madharau, watu wa matusi. Polisi mavi sana.